Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Mimi nadhani kichambuzi na kwa maoni yangu, kwanza ni dalili nzuri kwa sababu hili liko katika msingi wa kisheria, liko katika msingi wa katiba yetu kama taifa, lakini ni viashiria kwamba sasa watu wanaona umuhimu wa kuwatangulia wengine, wanaona umuhimu wa kuchukua dhamana kwa ajili ya kuongoza. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri, lakini jambo la msingi hapa katika hoja hii ni sifa za wale ambao wanataka kuomba dhamana, ni sifa za wale ambao wanadhani kwamba wanapaswa kuwa viongozi. Kwa hiyo kabla mtu hajabebwa na chama chake, chama cha siasa, mimi nafikiri lazima kwanza mgombea ajitathmini yeye binafsi kwanza. Ikiwa yeye ana uwakilishi gani katika ile jamii inayomzunguka. Yeye watu kwanza anaoishi nao, iwe ngazi ya mtaa, iwe ni ngazi ya kijiji, iwe ni ngazi ya wilaya, watu wanamsema nini huyo mtu? Watu wana maoni gani juu yako? Je, wewe ni mwadilifu zaidi kuliko wale waliopo? Unaona zaidi kuliko wale ambao wapo? Una uweledi zaidi kuliko wale waliokuwepo? Una kitu gani kipya ambacho unadhani ukikifanya au ukipewa dhamana ya uwakilishi kama mbunge, ukipewa dhamana ya uwakilishi kwenye udiwani, ukipewa dhamana ya kuwa kiongozi mkuu wa nchi, unaweza ukakifanya kwa jamii kuliko watu wengine. Kwa hiyo swala la kujitathmini, swala la kujitizama wewe kwanza, mimi nafikiri ni jambo muhimu sana kwa yeyote ambaye anataka kuweka nia ya kugombea, kulizingatia kuliko kitu chochote kile, kwa sababu mimi sidhani kama swala la uongozi linapaswa kuwa swala la kubahatisha. Sidhani kama swala la uongozi ni swala ambalo linapaswa kuwa sawa na mtu anayebeti. Hapana. Uongozi ni jambo kubwa sana ambalo ni lazima liambatane na uwezo kwanza wa yule mtu anayetaka kuongoza wengine, lakini ni jambo ambalo kusema kweli si tu kwamba ni la kusomea na kuandika katika mbao. Ni swala ambalo linahitaji ni karama fulani ambayo kiongozi lazima awe nayo. Anaweza kusimamia watu, anaweza kuongoza watu, anaweza kufundisha watu, anaweza kuelekeza watu, anaweza kukimbia wakati watu wanatembea, anaweza kuona mbali wakati watu wanatumia microscope kuona, wewe unaona kwa jicho la kawaida. Lakini wakati watu wamekata tamaa, wewe unapaswa kuwa mbele. Kwa hiyo swala la kuwa kiongozi, mimi nadhani kwa maoni yangu ni jambo ambalo linahitaji sana mtu kujitathmini kwanza. Kwa hiyo nia hii ambayo unaona vijana wengi sana na watu wengi sana wanahitaji kuchukua fomu katika uchaguzi huu, mimi nafikiri ni jambo zuri sana, lakini almuhimu lazima mtu ajitathmini kwanza kama yeye kweli anatosha na ana sifa za kijamii, anakubalika katika jamii yake, ana kitu fulani ambacho anaweza kukifanya kwenye ile jamii kikabadilisha maisha yao, ana kitu fulani ambacho anaweza kukifaa taifa, ana uelewa mzuri juu ya jamii, ana uelewa mzuri juu ya nchi yake, ana uelewa mzuri juu ya bara la Afrika, ana uelewa mzuri juu ya dunia. Kwa hiyo mambo hayo yote kijana au kiongozi yoyote anayetaka kugombea ni lazima kwanza ayazingatie, kwa sababu tuko katika karne hii ya 21 ambayo inahitaji tuwe na watu ambao wanao uwezo mzuri, wanayo macho mazuri, wanayo maono mazuri ambayo yanaweza yakatuvusha kuelekea katika dunia ambayo imestawi. Kwa hiyo eneo hilo mimi nafikiri kama mchambuzi ni eneo ambalo kila mmoja kwa nafasi yake nadhani atajitathmini. Kwa hiyo hatutegemei watu wafikirie zaidi na wategemee zaidi kubebwa na vyama vyao vya siasa, pengine kubebwa na watu fulani. Mimi nadhani kwamba kila mtu anapaswa abebwe na uwezo wake, abebwe na maoni ya jamii, abebwe na matakwa ya kijamii. Kwa hiyo jamii yenyewe itaamua nani anapaswa kuwa kiongozi wao na si vingine. Sasa jamii ikishaamua, bila shaka hata vyama vya siasa ambavyo ndivyo vina dhamana ya mwisho ya kumpitisha mgombea, navyo vitafata maoni ya kijamii, kwa sababu hakuna chama, hasa hivi vyama kama chama tawala, ambacho kinaweza kikapuuza maoni ya watu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo la msingi. Kwa mfano jana nikawa nazungumza na rafiki yangu mmoja, akawa ananieleza kwamba naye anahitaji kwenda kugombea ubunge sehemu fulani. Mimi nikamwambia ni jambo zuri sana, lakini nikamuuliza swali moja la msingi kwamba umejitathmini na umefikia uamuzi kwamba wewe ni mtu bora katika ile jamii unayotaka kuiwakilisha kuliko mtu mwingine yeyote pale. Umefanya tathmini ukagundua kwamba kuna kitu unaweza ukaenda kukifanya pale kikawa na tija na matokeo makubwa kuliko awali. Umetathmini kwamba unaielewa vizuri jamii ile unayoenda kuiongoza. Majibu yake yalikuwa ni mepesi kwamba hapana, ila mimi nakwenda kujenga CV, mimi nakwenda kubahatisha. Sasa nikaona kuna tatizo. Kumbe tunalo kundi kubwa la wagombea wanaohitaji kuweka nia, wanafahamu kabisa kwamba hawana sifa ya kugombea, hawana sifa ya kuongoza watu, hawana sifa ya kutangulia watu wengine, lakini wanachokifanya ni kile ambacho alikiambia rafiki yangu jana kwamba wanahitaji pengine kubahatisha, wanahitaji pengine kujaribu kuona kama wanaweza, na wengine wanadhani ni sehemu ya kujenga CV, na wengine wanafika mbali wanakuambia hii ni sehemu ya kupata uteuzi kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Wakishamaliza pengine pale huwa wanaangalia waliobakia ndio wanateuliwa. Sasa ngaona hilo ni tatizo ambalo sisi kama vijana, lakini kama watu ambao tunahitaji mageuzi makubwa ya karne hii ya 21, hatupaswi kuwa na mitizamo hii ambayo ni ya kubahatisha. Kwa hiyo swala la kugombea, kwa maoni yangu mimi nafikiri ni haki ya kila mmoja, lakini ni vyema na ni vizuri mtu kabla hajaenda kugombea awe amejiridhisha, ana sifa kabisa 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 za kuongoza watu na ana uweledi mzuri juu ya watu wale anaenda kuongoza taifa lake, malengo ya dunia anayafahamu, lakini anafahamu jamii kwa ujumla inahitaji nini na yeye atafanya nini kuielekeza jamii katika eneo ambalo inahitaji kwenda. Kwa hiyo hilo eneo mimi nafikiri litakuwa liko sawa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.